Kwenye Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi 20, wale wanaoandika, tunasoma habari za mtu aliyefanikiwa sana. Mtu huyu alikuwa ni mkulima tajiri, alifanikiwa sana, akawa mtu tajiri sana kutokana na shughuli za kilimo na biashara ya kilimo. Na mwaka huo akapata mazao mengi sana. Alipopata mazao mengi sana, akasema mimi ni mtu mkubwa sana, mimi ni mjanja sana, najua kutafuta mali sana, najua kulima vizuri sana. Akasahau kwamba hata mvua inayonyeshea mazao inatoka kwa nani? Hata kama anatumia kilimo cha umwagiliaji, maji yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ardhi ni ya nani? Akasahau hayo yote, akasema sasa nitabomoa ghala.